Hiyo mtu wangu wa nguvu, natumaini uko poa, uko uhali wa afya. Na leo nakuletea katika mastori ya town ambayo inamhusu msanii wa kizazi kipya na msanii nguli wa Afrika Mashariki na Kati, Diamond Platnumz. Hapo mama yake amezua gumzo katika mitandao ya kijamii ambapo alikiri kusema kwamba baba wa Diamond sio yule mzee ambaye tumemzoea, mzee Abdul Juma. Na katika kipindi ambacho kinaruka pale Wasafi FM, mama wa msanii huyo Nasibu Abdul Juma alikiri kusema kwamba baba halali wa Diamond ni baba ambaye pia amemzaa Ricardo Momo, na kusema kuwa baba wa Ricardo Momo na Diamond yani ni wote wametoka upande mmoja, yani baba mmoja mama mmoja, kumaanisha kwamba baba halali wa Diamond ni Salum Nyange na sio mzee Abdul tuliyemzoea. Ikazua gumzo watu mtandaoni wakaamua kuposti Nyange Nyange Nyange, na wasanii mbalimbali wakaamua kutweet katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mzazi wa Diamond ambaye tunamfahamu kwa jina la Nasibu Abdul Juma, ambapo basi mama yake pia akaamua kuweka wazi kwamba baba wa Diamond na baba wa Ricardo Momo ni mmoja. Kwa hiyo basi Diamond na Ricardo Momo ni mtu na mdogo wake kabisa kabisa. Hivyo Queen Darleen yeye alikuja kama mtoto wa kulelewa, yani kama ni mlezi ambaye ametoka upande wa mzee Juma ambaye tunamfahamu kama baba yake na Diamond. Hivyo basi mama yake akaamua kufunguka kabisa, akaamua kuweka wazi yote ambayo yanahusiana na familia yake kwamba Salum Nyange ndiyo baba halali wa Diamond. Kwa hivyo basi Diamond sasa hivi anaitwa Nasib Salum Nyange na sio Nasib Abdul. Hivyo basi mzee Abdul naye pia akaamua kuweka mambo mengi kede kede ambayo yanahusiana na hiyo story ambayo mama Diamond aliweka katika kipindi hicho. Wasanii baadhi wakaja katika mitandao ya kijamii wakaamua kuposti kuongelea kuhusu issue hiyo ambayo inaendelea na kufukuta hapa Tanzania. Ni msanii mkubwa kabisa wa Bongo Flava aliyevuma kwa kipindi hicho, H Baba, naye pia aliamua kutweet katika mtandao wake wa kijamii na kuelezea situation hiyo ambayo mama Diamond ameweza kuielezea. Na pia katika akaunti ya msanii H Baba akaamua kuandika katika akaunti yake ya Instagram, kiukweli jibu la mama Dangote lina utata kidogo, ila kikubwa ambacho anatakiwa kufahamu ni kuwa baba wa Mondi ni mzee Abduli. Awe alifanyaje akafanyaje, kwa kuwa alihusika kukua kwako ndio baba yako. Hata mimi nilikataliwa na baba yangu, ila baada ya kukua nikamsamehe. Baba rafiki yangu mkubwa wa maisha yangu, ndiyo sababu ya kujiita H Baba. Kirefu cha H Baba ni kwamba baba mimi mwenyewe nilivyojitambua nilimsamehe baba yangu. Kwa kweli nami katika wahanga wa hili, ila tusiegemee upande mmoja. Kikubwa kwamba hakunaga baba wawili, baba ni mmoja tu. We Diamond Platnumz akamtagi, usije ukamkataa mzee Abduli, acha mama amkatae, huwezi jua labda anamkomoa kwa kuwa mzee kachomoka, ila upande wako hauna makosa. Hayo ni matatizo yao, we hayakuhusu. Na kama akamtagi Ricardo Momo, ni kaka yako kweli kwa baba mmoja, naombeni pisi ya kwako na Ricardo Momo mkiwa wadogo. Picha ulizonazo nyingi ni wewe na Romy Jons. Hujajifunza inavyoelekea baba yake Ricardo Momo ndio alikukataa. Ungekubali singekosa picha za utotoni wewe na Momo, ila kiukweli mzee Abduli ndio baba yako. Awe mlezi awe wa kambo ndio baba yako. Mzazi leo hana kitu, mtamkataa, ila angekuwa ni tajiri mama singetamka sio baba yako yule, ndiyo baba yako. Kwa nini asingekuita Nasibu Nyange? Kiukweli kama mzazi inauma sana. We msaidie baba yako, mambo yao hayakuhusu. Huyo ndio baba yako, mengine ni hasira tu. Na hayo ndio aliyoandika msanii H Baba kwa urefu kabisa katika ukurasa wake wa Instagram. Na mastori mbalimbali yanaendelea kumwagika kutoka watu wakakomment, watu wakaposti mambo mbalimbali yanayohusiana na familia, watu wakaposti mambo ya Nyange, watu wakamposti wakamfukua makaburi, wakamtoa Dayna Nyange kwamba Dayna Nyange ndio Dada wa Diamond. Kikweli katika maisha ya duniani ni kweli wazazi kuwaweka wazi watoto wao, kwa sababu mzazi ndiye anafahamu changamoto za mtoto alipotoka. Mama hasa kwa upande wa mama, mama yeye ndio kila kitu, anafahamu kwamba baba mzazi wa halali wa mtoto wangu ni fulani na watoto wangu wote baba yao kama ni mmoja, yeye atakuwa anafahamu. Hiyo ndio story ambayo imetufikia siku hii ya leo hapa Serengeti TV. Napenda kukukaribisha kuwa mwanafamilia wa Serengeti TV, pate mambo mengi kede kede yanayohusiana na mambo ya burudani, story, sanaa na michezo. Pia usikose kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, katika mitandao ya Instagram tunafahamika kwa jina la Serengeti TV. Naitwa Paulo Augustino Machia, nikutakia siku njema.